Habari Tanzania, mimi ni Fredrick Nwaka na hii ni MCL Digital. Leo ni Agosti 14 siku ya Jumatatu mwaka ni 2017, nakuletea kipindi cha MCL Magazetini, na katika chumba cha habari cha Mwananchi ninakuunganisha na waandishi wa magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, wa kujuze nini hasa ambacho kitarajie kwenye magazeti hayo hii leo. Basi karibu sana, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi uweze kufahamu kile kilichomo kwenye gazeti hilo hii leo, na ninakuunganisha na mwandishi Elizabeth Edward, yeye anakufahamisha zaidi.
Habari yetu kubwa katika gazeti letu leo inamhusu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye amemvaa Rais Magufuli. Amemtaka arudishe nyumba za serikali alizouza. Mbowe amehoji uhalali wa Rais Magufuli na dhamira yake ya kupambana na ufisadi. Kupata kwa kina kuhusu habari hii, tafuta gazeti lako la Mwananchi utapata kwa undani yake. Habari nyingine ambayo tunayo inahusiana na Ikulu imegoma kulipa mabilioni. Ni mabilioni gani hayo? Pata nakala yako utajua kwa kina mabilioni haya yanahusu nini. Tukiendelea, story ya tatu inahusu wenzetu wa Kenya. Tunaona kule hali bado ni mbichi. Raila Odinga amewataka wafuasi wake wasiingie kazini siku ya leo na amesema msimamo wake atautoa ifikapo hapo kesho. Kwenye upande wa michezo tunaona kwamba Kilomoni amesimamishwa wanachama Simba kutokana na ile kesi yake ambayo amefungua. Kujua nini kimeendelea, nini hatima yake, pata gazeti lako la Mwananchi leo.
Shukrani sana Elizabeth Edward, na bila shaka msomaji wetu atajipatia nakala yake, na mimi jukumu langu ni kukupeleka tena kwake Frank Kimboi. Huyu ni mhariri wa gazeti la The Citizen, naye pia anakufahamisha kile ambacho unapaswa kukipata katika gazeti hilo hii leo.
Msomaji wa The Citizen leo apate kopi yake, apate kujua habari mbalimbali zilizofanyia utafiti wa kina. Habari yetu kubwa ni kuhusu hofu iliyotolewa na asasi za kiraia kuhusu agizo la serikali ya kutaka kuvihakiki vipi vyama vya kiraia hivi. Na habari yetu kubwa ya pili ni kuhusu uchaguzi wa Kenya. Mgombea wa NASA ametoa tamko zito kuhusu uchaguzi. Ikumbuke kwamba yeye alishindwa katika uchaguzi uliotangazwa, matokeo yaliyotangazwa juzi. Kwa hiyo ukitaka kujua ni tamko gani, upate kopi yako The Citizen.
Bila shaka shukrani sana Frank Kimboi, mwandishi wa gazeti la The Citizen, kwa kutufahamisha kile kilichomo kwenye gazeti hilo hii leo. Na tuhitimishe kipindi hiki cha MCL Magazetini kwa kuungana na mwandishi na mhariri wa habari za kimataifa wa gazeti la Mwanaspoti Saidi Pendeza, naye pia anatujuza kile ambacho wewe unastahili kukipata katika gazeti hilo hii leo.
Ya, nashukuru. Katika gazeti la Mwanaspoti leo kubwa kabisa ni kuhusiana na Julio amesema amewastukia Yanga. Je, amewastukia kitu gani? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari nyingine tuliokuwa nayo ni kuhusiana na Simba wanatambia TFF mpya. Je, wanatambia kitu gani? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Nyingine ni kuhusiana na uchambuzi wa kina kuhusiana na uchaguzi uliofanyika wa TFF. Je, nini kimetokea? Basi kupata nini vitu vyote vilitokea katika uchaguzi huo, basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari nyingine tulizokuwa nazo kwa upande wa habari za kimataifa, Jose Mourinho amewapiga mkwara wapinzani wake. Je, ni mkwara gani huo? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Lacazette amekuwa matawi ya juu kwa Arsenal. Je, kitu gani amekifanya? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Nyingine tulikuwa naye Morata, kuna rekodi zinambeba. Je, ni rekodi gani hizo? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari hizo na nyingine nyingi, tetesi za usajili, habari za burudani za ndani na nje, basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Asante.
Naam, bila shaka nakushukuru sana Saidi Pendeza kwa kutufahamisha taarifa zilizomo katika gazeti la Mwanaspoti ambazo pia ndo zinatufikisha tamati ya kipindi hiki cha MCL Magazetini hii leo siku ya Jumatatu ya Agosti 14 mwaka 2017. Nikusii tu uendelee kutembelea mitandao ya kijamii ya magazeti yote matatu, gazeti la Mwananchi, The Citizen na vile vile gazeti la Mwanaspoti, na pia usikose kutembelea tovuti zake ambazo zitaendelea kukufahamisha habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Pia usisahau kubonyeza kitufe hicho hapo chini ili uweze kuhabarika zaidi kwa habari mbalimbali. Mimi ni Fredrick Nwaka, asante na nikutakie siku njema.